Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ibadullah rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, muombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tu miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikuwa tukikumbushana ubora na fadhila zinazopatikana katika sala ya jamaa, ndugu zangu katika imani. Na leo insha Allah tutaendelea vile vile kukumbushana fadhila na ubora wa sala ya jamaa. Ndugu zangu katika imani, mtu ambaye atakayesali sala ya alfajiri, baada ya kumaliza sala ya alfajiri halafu ukakaa msikitini unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka jua likachomoza, mpaka jua likachomoza, fahamu ya kwamba una malipo makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malipo makubwa, thawabu nyingi unapata ndugu yangu Muislamu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa arda ya kwamba man salla subha, man salla al-fajra fi jamaa thumma qa'ada yadhkuru Allah hatta tatlu'a ash-shams thumma salla rak'ataini kanat lahu kaajru hajjatan wa umratan tama tama tama. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Tirmidhi na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullahu katika Sahihi Sunani Tirmidhi. Ndugu zangu katika imani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Anas ibn Maliki kuhusiana na ubora wa sala ya jamaa, Muislamu yoyote ambaye atakayesali sala ya jamaa, sala ya alfajiri jamaa, baada ya kumaliza sala ya alfajiri halafu akakaa anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima subhanallah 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 mpaka jua likachomoza, au alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, au Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, au la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah, analeta adhkari au anasoma Qur'ani au anamsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama mpaka jua likachomoza. Baada ya jua kuchomoza, ikifika kile kiwango cha kadri rumhi, kiwango sawasawa na mkuki, halafu akasali rakaa mbili.
Baada ya kusali rakaa mbili, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayefanya hivi anapata thawabu sawasawa na mtu ambaye ameenda kuhiji. Allahu akbar. Zile thawabu za hija mtu anapata, na umra, sio hija pekee, pamoja na umra. Allahu akbar. Tena akatilia mkazo akasema tama tama tama, yani zimekamilika, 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 hakuna upungufu hata kidogo. Hizi thawabu zinapatikana vipi? Yule ambaye amesali jamaa, ndugu zangu katika imani. Man salla alfajra fi jamaa, ndugu zangu katika imani, yule aliyesali alfajiri jamaa. Umuhimu wa sala ya jamaa, fadhila za sala ya jamaa, ndugu zangu katika imani. Lakini watu wanasali jamaa, wewe umelala kitandani, hizi fadhila hupati. Hupati hizi fadhila, ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu katika imani, ala yuhibbu ahaduna an yahdhura aljamaa fayasduqu alayhi qawla almalaika ya Allah atainahum wa hum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun. Au tunataka malaika waseme ya Allah atainahum wa hum mayitun wa taraknahum wa hum mayitun wa ala firashihim jathimun. Ndugu zangu katika imani, hivi mmoja wetu hataki malaika wa Mwenyezi Mungu wanapopeleka ripoti kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ripoti hiyo anaifahamu kabla haijafika, malaika wanasema ya Allah, tumewaendea waja wako wakiwa wanasali na tumewaacha wakiwa wanaswali. Au nataka malaika waseme ya Allah, wakati tumeshuka duniani tuliwakuta wako wamelala, wamekufa kwenye vitanda vyao, na wakati tunaondoka tumewaacha wamelala. La haula wala quwwata illa billah. Ndugu zangu katika imani, sala ya jamaa, sala ya jamaa, ndugu zangu katika imani, tena kwenda kuisalia misikitini, ndugu zangu katika imani. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na ubora na thawabu zinazopatikana kwa yule ambaye anasali jamaa, ndugu zangu katika imani. Allahu akbar. Katika hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda, ahadul mubashirina bil janna, mmoja miongoni mwa watu ambao wamebashiriwa pepo. Anatembea duniani lakini jina lake lipo katika orodha ya watu wa peponi. Amepokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uthman anasema samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul man salla al-ishaa fi jama'ati fakaannama qama nisfa al-layli wa man salla as-subha fi jama'ati fakaannama salla al-layla kullahu. Allahu akbar. Hadithi kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake. Hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, ambaye Allahu akbar amewaoa watoto wawili wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanasema wanachuoni, toka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuumba dunia mpaka kiyama kusimama, hajatokea mtu hata mmoja kuwaoa watoto wawili wa Mtume. Mitume yote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliotajwa ndani ya Qur'ani, mitume 25, hakuna mtu hata mmoja alishaoa watoto wawili wa Mtume zaidi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu warda. Huyu sahaba, baadhi ya mapote, baadhi ya madhehebu ya Kishia, anapotajwa Uthman ibn Affan watu wanasema eti laanatullahi alayhi, eti Mwenyezi Mungu amlani. Astaghfirullah, astaghfirullah. Uthman Sifa zake za ajabu ndugu zangu katika imani. Allahu akbar. Angalia maajabu ya Uthmani katika saati al-usri. Soma kisa cha Tabuku, namna gani alifanya maajabu Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Halafu anataja sahaba kama huyu, mtu anasema eti laanatullahi alayhi, eti Mwenyezi Mungu amlani Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. La hawla wala quwwata illa billah. Kapokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema Uthmani, samitu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man salla al-isha, yoyote atakayesali sala ya Isha fi jamaa, sala ya Isha kaisali jamaa, ndugu zangu katika imani, anapata thawabu sawa sawa na mtu ambaye amesimama nusu ya usiku anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile nusu ya usiku, zile thawabu zile ambazo mtu anapata ndio sawa sawa na mtu ambaye amesali sala ya Isha kwa jamaa. Na yule ambaye atakayesali sala ya alfajiri kwa jamaa, basi anapata thawabu sawa sawa na mtu ambaye usiku mzima amekesha anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Angalia hizi thawabu ndugu zangu katika imani. Angalia huu bora, angalia hizi fadhila ndugu zangu katika imani zinazopatikana katika sala ya jamaa. Ndugu zangu katika imani, hii yote inaonyesha umuhimu wa sala ya jamaa ndugu zangu katika imani, na ubora wake na fadhila zake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi nyingine anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadithi ambayo kaipokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim, ya kwamba walau ya'lamuna ma fihima la atauhuma walau habwa. Allahu akbar. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, na laiti wangelijua thawabu, fadhila, ubora, rehma, baraka inayopatikana katika sala ya alfajiri na katika sala ya Isha, la atauhuma walau habwa. Watu wangeenda kusali huku wanatembea kama watoto wadogo. Mtu anaenda anatambaa ili mradi afike katika sala ya jamaa. Ndugu zangu katika imani, angalia huu ubora, ubora kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Waislamu tumeghafilika. Sala ya Isha imefika, ndio mechi inaanza, ndio mechi inaanza shekhe. Sala ya Isha imefika, ndio mechi inaanza. Muislamu yupo radhi aache sala ya jamaa kwa ajili ya kuangalia mpira. Anataka aone ile kaima, ile list ile ya wachezaji, nani fulani atacheza namba ngapi. Sala ya Isha imefika, ndio Manchester na Arsenal wanacheza, ndio Liverpool sijui na timu gani wanacheza. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndio wachezaji sasa wanaingia uwanjani, wamejipanga pale, ile kaima inaonyeshwa pale, goalkeeper ni fulani, namba 5 ni fulani, namba 9 atakuwa fulani, namba 7 atakuwa fulani, 11 atakuwa fulani. Mtu anaona ile kaima, akiona kipenzi chake mcheza mpira ni kafiri huko Ulaya, anafurahi, anaona kafiri ndugu. La haula wala quwata illa billah. Hana habari, hajali kwamba adhana imetoka, hajali ndugu zangu katika imani, yeye anaangalia mpira. Anasikia na kimsala, mechi imeshaanza. Kwambia dini yetu nyepesi, tutasali wakati wote, hamna matatizo. La haula wala quwata illa billah.
Hivi ndugu zangu katika imani, maswahaba wangekuwa na hii hali kama ya kwetu hii, dini ingetufikia. Namna makafiri walivyokuwa kidededede, kimbelembele katika kuupiga vita Uislamu chini na juu, dini ingetufikia. Ndugu zangu katika imani, watu wamepoteza maisha, watu wametoa vyao, watu wakafilisika kwa ajili ya kalimatullahi antakuna alia, dini ya Mwenyezi Mungu iwe juu. La ilaha illa Allah ndio itawale ndugu zangu katika imani. Ndio maana tumepata Uislamu kwa rahisi. Tumezaliwa ni Waislamu, baba Muislamu, mama Muislamu, bibi Muislamu, babu Muislamu, familia 99% ni Waislamu. Lakini tunaochezea Uislamu wetu ndugu zangu katika imani. Hatuupe heshima yake Uislamu wetu ndugu zangu katika imani. Allahu akbar, Allahu akbar. Turejeeni katika dini yetu ndugu zangu katika imani. Tusipende mambo ambayo hayatatusaidia chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa faida za sala ya jamaa ndugu zangu katika imani, ijtimaa malaikatu llail wan-nahari fi salati al-fajr wal asri, malaika wa usiku na malaika wa alfajiri na malaika wa alasiri wanapeana shift. Hawa wanaondoka alasiri, wengine wanakuja. Hawa ambao wamekuja alasiri wanaondoka alfajiri, wengine wanakuja. Hawa ambao wamekuja alfajiri wanaondoka alasiri, wengine wanakuja. Wanapeana shift. Kila watu na zamu yake, kila malaika na zamu yao ndugu zangu katika imani. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardah anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yataaqabuna fikum malaikatu al-layl yataaqabuna fikum malaikatu bil-layl wa malaikatu bin-nahar wayajtami'una fi salati al-fajr wa salati al-'asr thumma ya'riju alladhina batu fikum fayasaluhum rabbuhum wa huwa a'lamu bihim kaifa taraktum ibadi fayaqulun taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun. Allahu akbar. Hadithi ambayo ikaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu arda ya kwamba yataaqabuna fikum malaikatu bil-lail wa malaikatu bin-nahar, wanapeana shifti, wanapeana muda kwenu nyinyi malaika wa usiku na malaika wa mchana. Wajtamiuna fi salati al-fajr wa salati al-asri, wanakutana wakati wa sala ya alasiri na wakati wa sala ya alfajiri. Katika sala ya alasiri mtu akitoa salamu baada ya sala ya alasiri, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, malaika wawili wanakuja, halafu hao wawili ambao walikuwepo wanaondoka. Baada ya sala ya alfajiri, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, wale ambao walikuja alasiri sasa wanaondoka ile alfajiri, halafu wengine wanabaki. Yani yatakabun, hao wakiondoka wengine wanaingia. Wanapeleka ripoti kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamu. Mwenyezi Mungu anawaambia, kaifa taraktum ibadi, namna gani mlivyowaacha waja wangu? Malaika wanasema taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun. Ya Allah, wakati wa alasiri tulipoenda tuliwakuta wako wanasali, na hivi tumewaacha ya Allah wako wanasali, wako kwenye ibada. Lakini haya maneno wanasema malaika kwa wale ambao walikuwa ndani ya misikiti, wale ambao walikuwa wako wanasali ndugu zao katika imani, lakini sala ya asiri, sala ya alfajiri, Inakukuta wewe uko umelala nyumbani kwako, wewe umelala kwa kimada chako, kwa malaya wako, ndio sala la asiri imekukuta, ndio alfajiri imekukuta huko. Malaika watapeleka ripoti gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wewe watu wanasali msikitini alfajiri, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, watu wanatoa salamu, wewe upo juu ya kiuno cha mwanamke, wewe upo juu ya mwanamke. Malaika watapeleka ripoti gani kwako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hebu niambie ndugu yangu Muislamu, ni ripoti gani ambayo malaika watapeleka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Alasiri watu wanasali, wamemaliza kusali, wewe ndiye upo kwa mwanamke, mko mnazini. Namna gani ripoti itakuwaje mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Watu wanasali la asiri, wewe upo ndani ya ushirikina, unamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamshirikisha Allah Tabarak wa Ta'ala. La hawla wala quwwata. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, turejeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zina ambayo umeshafanya, wanawake ambao umeshatembea nao, sasa basi mwambie Mwenyezi Mungu, ya Allah, hawa wanatosha, ya Rabbi nimekoma. We mwanamke, wale wanamume ambao umeshatembea nao, sema sasa, ya Allah, hawa wanatosha, ya Rabbi, wanamume ambao nimeshatembea nao inatosha, Mwenyezi Mungu nisamee madhambi yangu ya Allah, narejea kwako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mshirikina, wewe mshirikina, mwambie sasa Mwenyezi Mungu, ya Allah, mimi nina miaka 40, miaka 50, miaka 60, ni mshirikina Mwenyezi Mungu. Sasa wallahi ya Rabbi, hana alwaqti, hana alwaqti ya Allah, muda umefika kurejea kwako Mwenyezi Mungu. Matungulu yangu yote, mauchawi yangu yote ya Allah, naenda ninachoma moto, naenda nayatupa chooni, naenda nayatupa baharini. Sasa rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, turejeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maisha ya dunia ni maisha mafupi, maisha ya mpito. Leo upo, kesho haupo, ndugu yangu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Jarir bin Abdullah al-Bajali, anasema kunna julusan inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fanadhara ila al-qamari lailata al-badri faqal innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha al-qamar la tudammuna fi ru'yatihi fa in istata'tum an la taghlibu ala salati qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla ghurubiha faf'alu, yani al-fajri wal-'asri. Thumma qara'a Jarir wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Ndugu zangu katika imani, hadithi Abdullah ya Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu arda, anasema ya kwamba siku moja tulikuwa tunakaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati tumekaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauangalia mwezi, akasema ya kwamba ilikuwa ni Lailatul Badri, tarehe 13, 14, 15, mwezi ambao mwezi hizi tarehe Ayyamul Baydha, mwezi ni mkubwa, mwezi unawaka unang'aa. Akasema innakum sataona rabbakum kama tarauna hadha alqamar, kwa hakika wallahi mtamuona Mola wenu kama mnavyoona huu mwezi. La tudamuna fi ru'yatihi, hakuna msongamano. Eba nipishe bana, unanikinga sioni vizuri. Hapana, kila mtu anauona mwezi ayanan dhahira.
Kila mtu anauona hivi live. La tudamuna fi ru'yatihi, hakuna msongamano kwamba bwana sogea sogea bwana, awe ni mrefu kaa pembeni bwana sioni vizuri. Hapana, mtoto mdogo, mtu mkubwa, nani, wote wanauona mwezi live bila msongamano. Ndivyo mtavyomuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Ya Allah, tunakuomba ya Mwenyezi Mungu kwa rehema zako na mapenzi yako utujalie ya Allah ili tupate kukuona siku ya Kiyama. E Mwenyezi Mungu, amina, amina, amina ya Rabbal Alamin. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema kuambia masahaba ya kwamba ikiwa fa in istata'tum an la taghlibu ala salatikum ala salati qabla tulu'i shamsi, ikiwa hamtaki kushindwa na sala ya kabla ya kuchomoza jua na sala ya baada ya kuchomoza jua, fafaalu, basi fanyeni, jitahidini msipitwe na sala ya kabla ya kuchomoza jua na sala ya kabla ya kuzama jua, sala ya alfajiri na sala ya alasiri. Jarir akasoma aya wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shams wa qabla ghurubiha katika surati Taha, sura aya 130. Yani mumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya jua kuchomoza na kabla ya jua kuzama, yani wakati wa alfajiri na wakati wa alasiri. Ndugu zangu katika imani, huu ni umuhimu wa sala za jamaa, sala hasa ya alfajiri na sala ya alasiri. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe tudumu katika sala ya jamaa. Mwenyezi Mungu atujalie tudumu katika sala za jamaa. Mwenyezi Mungu atufishe hali ya kuwa tunasimamisha sala za jamaa. Mwenyezi Mungu atupe afya na nguvu za kumwabudu kwa usiku na mchana. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda tutaendelea katika kipindi kinachokuja. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.